Wako wanawake wako namna hiyo, hana shughuli yeye. Yeye akikaa akifikiria hivi, na mwenzangu bwana nitamfanyia vipi yule, na mwenzangu fatushghiluha anil ibada, amshughulisha mpaka kutokana na ibada. Wa anis sala, na sala. Mwanamume akichelewa tu nusu saa tu, ona kama ungelikuwa kule ungechelewa. Yajaje hayo, wewe wajuaje kule nichelewa masaa mawili ulikuwepo? Haya, siku hiyo mwanamume hajisikii vizuri, kwa mfano kula vizuri, ona ungelikuwa mpikiwa kule, we kila kitu kule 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 kule, hebu fanya yako wewe. Wewe uko kwenye nyumba yako, jishughulikie mwenyewe. Waishi na dhiki ambazo wazijenga mwenyewe, hujaletewa dhiki hizo. Kila kitu ungelikuwa kule, ungelikuwa hivi, ungelikuwa kule. Hebu bwana wewe kaa chini, fanya ibada, usijishughulishe na yule hivi yule hivi, achana naye kana kwamba hayuko. Wewe una maisha yako na ana maisha yake.